Nina ushuhuda mitatu na shuhuda tatu. Cha kwanza kabisa namshukuru Mungu kupitia mtumishi wa Mungu wa Blood of Jesus Power. Ametuwezesha na akamwezesha mtoto wetu kutoka Singida usiku mpaka kufika kwangu ni karibia ni alfajiri saa 10 kasoro. Amefika nyumbani amechoka sana. Nikawa nimefanya maombi pale pale nje kwenye gari, ndio akaingia ndani. Alivyoingia alikunywa tu maziwa kidogo tu, akaenda akapumzika na familia yake. Alikuwa na mke wake, dereva na mtoto mwingine wa kwetu. Hakika nilipata amani tu baada ya kumuona. Nikampigia mtumishi wa Mungu wa Blood of Jesus Power, baba yetu, nikamwambia wale wageni wamefika, kwa sababu tulikuwa tunawasiliana nao na yeye ndio ameconvince sana wakaweza kufika hapa kupitia Roho Mtakatifu. Amepata uponyaji. Alishakuja mara mbili, hii ni ya tatu. Leo Yesu ameona ni kitu gani kinachomsumbua tangu awali. Kwa hiyo ni utukufu wa Mungu kupitia Blood of Jesus Power. Asante sana baba yetu. Mungu akubariki sana.
Amen.
Naamini mdogo wetu, mtoto wetu amepona. Hata yule mke wake amepata uponyaji kwa jina la Yesu. Cha pili, asubuhi niliwapokea vizuri tu, mimi nikaenda kujipumzisha kwa muda ule kidogo. Nilivyoamka naenda bafuni nikasikia kitu yani kimenibana kifua kabisa, kinakuja mpaka shingoni. Nikaoga, tukajiandaa, tukaja. Kufika hapa tukaombewa, bado kikawa kimenishika. Mtumishi wa Mungu akasema wale ambao wanataka kuniona personal, tukatoka mbele. Kutoka mbele aliniambia tu kwamba wewe kimekupata kwa sababu umepokea watu wanaokuja kupata uponyaji. Chukua haya maji, kunywa, itaisha. Hakika nimekunywa yale maji, nimepona kabisa, hakipo tena. Namshukuru sana Mungu. Nashukuru madhabahu ya Blood of Jesus Power.
Yaani iko hivi, alipokuja hapa akasema, baba, nasumbuliwa na kitu kinaniuma hapa sana hapa. Nikaambiwa hapo hapo, nikaambiwa kinachomsumbua ni kitu ambacho kamepata hataki baada ya kupokea wageni wale kule. Wale wamekuja hapa kwa ajili ya kupokea uponyaji. Yule mumeo wako haumwi chochote.
Amen. Amen.
Na mara zote nimekuwa nakwambia ukienda hospitali ukipima hamna ugonjwa. Ni mapepo. Sasa naona niko hapa naona mko busy. Nataka kwenda hospitali. Hospitali wapi? Yesu kwanza.
Amen.
Akiingia ndani kila kitu kinaondoka.
Amen. Amen. Amen.
Sasa hizi kazidiwa tena.
Hapana.
Pigie Yesu makofi. Washirika, nimesema nini wakati natoka hapa? Apewe nini?
Maji.
Full stop.
Amen.
Sasa hizi tena ingia kalangiza mtoni pale. Safi, mpe piga mchana yule wa kesho. Anacheza na muziki kabisa.
Amina.
Pigie Yesu makofi. Adui ni mshenzi. Pepo hafai. Devil spirit haifai.
Amen.
Inatesa watu.
Amina.
Naambia watu kila siku hapa, kinachowatesa watu ni maspiriti. Mapepo. Yuko mtu jirani hapa, anaumwa, anashinda kufika. Anaogopa. Fear, hofu. Utakufa na uoga wako. Utakufa na hofu yako. Mapepo yanatesa watu. Unapata hataki wafu umetulia nyumbani. Maombi ya ndani, maombi ya ndani. Utakufa na maombi ya ndani. Yesu anaponya. Sogea kwa Yesu upate uponyaji. Mponyaji ni Yesu, sio mwanadamu.
Amen.
Wala sio mimi nimesimama hapa kwa sababu mtumishi alikuwa nikamwambia hapana, aliyemponya ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Pigie Yesu makofi. Na mchana wa leo natangaza amani kwenye familia zenu. Natangaza amani kwenye kazi zenu. Natangaza amani kwenye biashara zenu. Natangaza amani kila kona. Maana amani ndio inasababisha shida kwenye maisha ya watu. Mwizi anakuja Kwenye moyo wako. Amani, anaingizia amani yako. Akichomoa anakuacha na shida. Anaacha maisha na shida. Anaacha familia yako na shida. Mwizi anaiba amani, shetani. Leo tunarejesha amani kwa jina la Yesu. By force, by force, amani come. By force, by fire, amani inakuja tena katika jina la Yesu. Amani. Malizia baba.
Damu ya Yesu. Shuhuda yangu ya mwisho, jana wakati nimekuja kwenye mazoezi hapa, mtumishi wa Mungu akamwambia mtu, mwambie yule akupe hela kiasi fulani. Da, hiyo hela ndio nilikuwa nayo tu, nikajua nitaweka mafuta kiasi.
Sema baba anaona.
Baba
Alafu anakiona hicho cha anakitamani hicho hicho sasa. Pigie Yesu makofi. Ehe, sema nini kimeendelea jana?
mimi sikubisha. Nikakitoa nikampa, lakini kiroho kinanuma da saa hizi kwa sababu ya hela mimi sasa ya mafuta asubuhi.
Natembea kwa mguu sasa.
Yaani Mungu ni wa rehema sana. Asubuhi nimepata mara tatu ya kile nilichokitoa asubuhi ya leo. Namtukuza Mungu sana kwa madhabahu ya Blood of Jesus Power.
Pigie Yesu makofi. Memaliza. Sifa ndugu kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Amina. Wakati mwingine unaweza kuwa bwana na roho ananigusa bwana, toa ulichokuwa nacho mpe huyu. Usisite wewe toa. Kuna kitu Mungu anakifanya kikubwa zaidi ya hicho ulichokuwa nacho. Kuna siku moja yule yule alikuwa anabisha kutoa hela fulani. Huyo huyo. Jana katoa bila kusita. Angalia matokeo yake. Siku hiyo alikuwa na shilingi 12,000 kwenye begi. Mimi naona na 12,000, sawa? Nikamwambia toa hiyo hela mpe huyu. Baba sina. Kwa wewe toa. Akatoa 1,000. Nikamwambia 1,000 toa. Akatoa 2,000. 2,000 toa hiyo nyingine. Akatoa tena 10,000. Akabaki ana ki? Akabaki sasa nenda nyumbani. Hela ikabaki hapo. Akabaki anasononeka. Lakini mwisho wake akapokea kitu kikubwa kuliko kile alichokitoa. Kwa hiyo kwenye kutoa ni heri kutoa kuliko kupokea. Maana unapotoa Mungu anakupa zaidi, double favor. Pokea double favor kwa jina la Yesu. Pokea double favor kwa jina la Yesu. Pokea double favor kwa jina la Yesu. Unapotoa unapokea. Amina. Pigia Yesu makofi. Sema asante Bwana Yesu kwa uponyaji. Asante Bwana Yesu kwa kibali. Mungu awabariki na kuwatunza. Shuhuda yenu iwe sehemu ya kufungua mlango mwingine wa maisha. Maisha yenu yakabadilike katika jina la Yesu. Mpango wako uliopangwa ukaonekane kuwa bora kuliko kitu kingine katika jina la Yesu. Nenda na uzima wako, nenda na kibali chako. Mungu akutunze, nenda ukatawale katika jina la Yesu. Barikiwa. Go and sit.